Idadi ya watu waliofariki kutokana na mkasa uliotokea jana usiku katika timbo ya dhahabu ya Rumos katika kaunti ya Pokot Magharibi imefikia watu 15, huku shughuli za utafutaji na uokoaji au utoaji wa uokoaji wa manusura kumradhi zikiendelea. Shughuli ya uokoaji inatatizika kutokana na mtandao na vilevile miundombinu duni.
Shirika la Msalaba Mwekundu, utawala wa mkoa na kundi la kushughulikia majanga la serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi zinatekeleza juhudi za uokoaji kufuatia kisa hicho kilichotokea jana jioni. Uokoaji hata hivyo unatatizika kutokana na mtandao duni na umbali wa eneo hilo kutoka barabara kuu. Gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin alisema kuwa wataendelea kuwasaidia waathiriwa kwa kupeleka makundi ya kushughulikia majanga na yale ya kimatibabu kwenye eneo la mkasa huo.
Pata habari kwamba watu wamefunikwa na hiyo mikodi mahali wamekuwa wakijimba mambo ya gold, na idadi kamili ya wale wamefariki, idadi kamili bado hatujapata.
Tafanya investigation ijulikane kama kuna mtu alikuwa anafanya blasting na mining kwa njia yenye haijafuata sheria, atachukuliwa hatua ya kisheria.
Litulia James ni miongoni mwa manusura na anaeleza yaliyotukia kwenye timbo hiyo ya dhahabu.
Mawe alituangukia na watu wengi alikufia hapo, lakini wengine tu watu wachache ndio wamepona hapo, lakini wengine wengi wamekufa.
Dr. Karen Cheyech ambaye ni miongoni mwa madaktari wanaohudumia waathiriwa alisema wanatekeleza juhudi za kuhakikisha wale waliopelekwa kwa matibabu wanapata nafuu.
So 5 patients were brought in yesterday evening after being involved in a gold mine accident. 4 men and 1 female patient. 2 of them had severe crush injuries and had to have emergency surgeries, including amputations and toileting of the wounds.
Timbo hiyo ya dhahabu ya Rumos iko kwenye eneo la Morita katika kaunti ndogo ya Pokot Kaskazini inayopakana na Turkana ambayo ni maarufu kwa wachimbaji migodi wadogo wadogo. Michael Mwandiga, Darubini Wikendi.